Leo kwetu sisi kiwizara ni siku maalum ambayo kupitia vyombo vya habari tutawaelekeza wananchi kuhusu ulipaji wa kodi ya pango la ardhi na malimbikizo ya kodi. Ni kama kuwakumbusha tu. Pia ni vyema pia katambua kuwa ulipaji wa pango la kodi la ardhi ni takwa la kisheria chini ya sheria ya ardhi sura namba 113 katika kifungu cha 33 ambacho kimeweka bayana wajibu wa kila mmiliki wa kiwanja au shamba kuhusu ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kama mnavyofahamu, kulipa kodi ni kuonyesha uzalendo kwa nchi yako na pia kuchochea maendeleo ya taifa. Hivyo kodi ya pango la ardhi kama zilivyo kodi nyingine ni muhimu na inachangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa kiwango kikubwa ndani ya taifa letu. Kila mkurugenzi ahakikisha anapata taarifa ya kila mwezi ya mwenendo wa makusanyo ya kodi kama wanavyofanya kwenye makusanyo mengine. Na natambua pia walikuwa na waziri wa TAMISEMI wamepewa maelekezo katika ufuatiliaji wa kodi ya majengo, yani property tax. Kwa sambamba na hilo, katika makusanyo yanayofanyika, kwa sababu jengo liko katika ardhi, basi na kodi ya pango ya ardhi itadaiwa sambamba na hilo. Baada ya kusema hayo tu niseme kwa watu wa Dar es Salaam ambao nao tunawalenga zaidi sawasawa sambamba na mikoa mingine katika madeni ambayo wanatakiwa kulipa. Pamoja na uzinduzi huu tunaofanya leo, lakini tunao wadaiwa wachache ambao wanafikia namba kama 56 kati ya maelfu ya wadaiwa kodi ndani ya Dar es Salaam. Kwa hawa wachache tu ambao tuko nao hapa ambao tumeletewa na wengine wako hapa, madeni yao yanafika bilioni 15 milioni 96 laki sita arobaini na nane elfu mia nane na saba. Hawa ni 56 tu ndani ya Dar es Salaam. Lakini ukiangalia lengo la mwaka katika ukusanyaji wa mapato kwa jiji la Dar es Salaam ni bilioni 62 na milioni 700. Lakini mpaka leo makusanyo ni bilioni 23. Maanake hizi zingine zote zimelala nje. Kwa hiyo tunasema tunapokwenda kuzindua kampeni yetu hii, tunakwenda sambamba na uzingatiaji wa sheria ambazo zinamtaka kila mmiliki wa ardhi aweze kulipa kodi yake. Na kama utakuwa umesha seviwa notice kama tutakavyo save wenzetu hapa leo, ndani ya siku 14 tunahitaji we umelipa. Kama hutalipa ndani ya siku 14, manake taratibu zingine za kisheria zitaendelea, ikiwa ni pamoja na kunadi mali yako ili tuweze kupata pesa ya serikali. Lakini kuna wengine pia nitumie fursa hii ambao tayari walishapewa demand notice zaidi ya miezi 6. Sheria inatutaka katika kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 kufutiwa umiliki wao. Na kupitia taarifa hii ya leo kwa umma, na waagiza wa maafisa ardhi wateule wote kusimamia sheria hii au kifungu hiki, ili wale wote ambao walikwisha pata notice kwa ajili ya kulipa kodi ya pango la ardhi na wana miezi 6 hawajalipa, taratibu za ufutaji zianze kufanyika mara moja, kwa sababu ni swala la kusimamia na kwa sababu orodha yao tunayo. Ili wewe uepuke hayo yote, unatakiwa kulipa madeni yako yote, na kama hautaweza kufanya hivyo, basi taratibu zitafanyika. Na makamishna wasaidizi mikoani kote tutawapima katika kusimamia sheria, manake sheria ziko wazi katika ulipaji wa kodi. Umeshapewa demand notice yako kwa mujibu wa kifungu namba 50 kifungu kidogo cha kwanza, siku 14 hujalipa, tunakupeleka kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya taratibu zingine. Na kama umekaa na notice yako miezi 6 haujastuka kulipa, basi taratibu za ufutaji zianze kufanyika bila hata kufanya marejeo mengine tofauti na hiyo. Kwa hiyo hili ni tamko ambalo tunalitoa kama wizara, tunahitaji makusanyo ya kodi ya ardhi yafanyike. Ili kuepuka hilo, unatakiwa kulipa kodi yako bila kutozwa riba kuanzia Julai mosi mpaka Disemba kila mwaka. Na 5,500. Wewe pale ni nani?
Wewe ni manager, kwa nini hamjalipa mpaka leo?
Tumeweza kupunguza dent ya 10 million.
Eh?
Lakini tunalipa kwa installments.
Installment yenu inaisha lini? Mmeweka kwa maandishi?
Bado sijaichukua ila tutaileta. Ila mpaka sasa hivi tumeshalipa 10 million.
10 million out of 91 million.
Imefika 40, ilipungua mpaka 40. Ninayo document hapa.
Nilipungua mpaka 40. Lete tuone. Yeah. Ngapi hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, tulipewa ofa mwaka 2008, tumelipa mpaka 2014, hadi leo hatuna title.
Kutokuwa na title kukufanya usilipe kodi. Kiwanja bado ni cha kwako, na ndio maana sheria imefanywa mabadiliko kwenye kifungu namba 24A. Once ukishapewa kiwanja kama kilisha kuwa approved ile ramani yake unalipa.
Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeshindwa kuendeleza
Wewe title omba utapewa. Kutokuwa na title hakuna excuse ya kutopata. Sheria ilishabadilika, kodi utalipa.
miaka 12.
Yeah, it's up to you.
Inakuja sasa kodi tena kubwa tu, unajiuliza kuna mtu kakosea mahali au kuna misinformation au ule utaratibu uliokuwepo umekosewa. Ndio sababu nikasema Mheshimiwa Waziri, nime raise hiyo tu, kwa maana kuna na mengine hivyo hivyo. Nikasema kwamba mimi nitawasiliana na maofisa ambayo nimekuwa nikiwasiliana nao. Tena uzuri mmoja, mimi sijanyamazia haya mambo, kumekuwa na mawasiliano ya karibu sana. Kwa hiyo kuja kujikuta kwenye mazingira kama haya, kwanza ni embarrassing, mengine ni embarrassing. Lakini mimi niruhusu tu niseme Mheshimiwa Waziri kwamba sisi tutafuatilia na maofisa wanaonani ndani ya muda ambao umeutaja Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kufika mahali ambapo tunazungumza lugha moja. Ndilo ombi tu au ndio rai naileta mbele yako.